Naibu Rais wa Kenya Rigathi Gachagua amekashifu idara ya kitaifa ya ujasusi ambayo anadai kwamba ilishindwa kumjulisha Rais William Ruto kwa wakati kuhusu maandamano makubwa yaliyofanyika siku ya Jumanne. Gachagua alidai kwamba bosi wa NIS huyu anaitwa Noordin Haji alishindwa kumfahamisha rais kuhusu ukubwa wa maandamano hayo ikiwa ni kwa wakati ili kuepusha mauaji, vifo na uharibifu wa mali za umma. Gachagua alinukuliwa akisema, "Mimi ninamhurumia sana bosi wangu Rais William Ruto kwa sababu habari hizi hakuzipata." Gachagua amesema hayo siku ya Jumatano Juni 25 mwaka 2024 katika makazi yake huko Mombasa, mji wa pwani mwa Kenya, ambapo amesema kwamba kufuatia kufeli kwake katika kutekeleza majukumu yake, bosi huyo wa NIS Bwana Haji anapaswa kujiuzuru. Iwapo huduma ya kitaifa ya ujasusi ingemweleza rais miezi miwili iliyopita kuhusu jinsi wananchi wanavyohisi kuhusu mswada wa fedha wa 2024, Wakenya wengi wasingekufa, mali zisingeharibiwa, ofisi zisingeharibiwa, kusingekuwa na fujo, lakini wao walilala kazini, aliendelea kusema makamu huyo wa rais. Gachagua alisema kwamba ilibidi kufanya maandamano ya nchi nzima ili rais ajue ukweli kuhusu jinsi watu wanavyohisi kuhusu kodi, lakini ilivyopendekezwa katika mswada huo. Lakini kuna shirika ambalo limelipwa na umma ili kumjulisha rais na serikali kuhusu hisia za watu wa Kenya. Pia alidai kwamba maafisa wakuu wa huduma ya kitaifa ya polisi walimwambia faraghani kwamba hawakuwa na habari za awali kuhusu ukubwa wa maandamano yaliyoandaliwa zaidi na vijana wa kizazi cha Gen Z. Alisema kutokana na hali hiyo, vyombo vya usalama vilivyowekwa kuzima maandamano hayo vilishtushwa na ukali wa maandamano hayo. Hawakutarajia kama yatakuwa ni makubwa kwa kiasi hiko. Mimi naitwa Comic Cliff, ni VOT Updates kuhusu kile ambacho kinaendelea nchini Kenya.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687 729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.